Yako. Sasa leo tutakuwa tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa nalo Alhamisi iliyopita, japo tumekuwa kuna changamoto, tungetamani lifundishwe vizuri zaidi na next step tutaendelea nalo, ambalo linahusu habari ya success in time, yani success is hidden in time. Ndio tunaendelea na somo tulilonalo hilo ya kwamba success is hidden in what? In time. Sasa tutaendelea na somo hilo, tutakwenda kuangalia baadhi ya vitu, japo kwa siku ya leo hatutatumia muda mrefu sana, tutajikita sana kuangalia maana ya muda. Tutajikita sana kuangalia nini maana ya muda. What is time? Once you are talking about time. Kila siku tunazungumza kwa habari bana, komboa muda, komboa wakati, fanya nini? Now what does this time means? Hapo ndipo tutakapokwenda kustick kwa siku ya leo. We are going to look what is the meaning of time. Afu then next period tutakwenda kuona sasa how can we archive our success from time, au namna gani tutafahamu, au ni kwa namna gani huu muda sasa mafanikio yetu yamefungwa katika nini? Katika muda. Ishi kwa malengo, timiza malengo yako.
Timiza malengo yako. Ishi kwa malengo.
Ndio tushaanza hivi. Topic ni success is hidden in time, si ndio? Lakini kwa siku ya leo hatutagusia huko. Leo tunatamani tufahamu muda ni nini. Tunatamani tufahamu muda ni nini. Once you are talking about time, what is the meaning of time? Yaani mtu leo hii anakuja anakuuliza what does the term time means? Obviously kutakuwa kuna maana nyingi, si ndio? Kuna mtu atakwambia muda ni majira ya mwaka mmoja, that is time, si ndio? Kuna mtu mwingine atakwambia an hour, that is time. Lakini kuna mtu mwingine atakuja atakueleza kwamba 24 hours, that is time, si ndio? Kuna mtu atakuja atakwambia 10 years, that is all about time pia, si ndio? Sasa tunataka leo tuone, tujifunze, tuelewe kwa habari ya nini? Ya muda. Yaani unapotembea tunatamani ufahamu muda ni nini. Ukishafahamu muda ni nini, tukiendelea huko mbele itakuwa vyepesi kwako kujua unachopaswa kukifanya. Ishi kwa malengo.
Timiza malengo yako.
Timiza malengo yako.
Ishi kwa malengo.
Sasa kwa today tutakuwepo watu wawili, nimeanza mimi afu nitamkaribisha mwenzangu ataendelea. Sasa mimi nitakwenda kuzungumzia muda kwa namna hii. Nitakwenda kuzungumzia muda kwa namna hii. Ninaomba usivurugike, ninaomba usichanganyikiwe. Ninaomba usivurugike, ninaomba usifanye nini? Usichanganyikiwe. I know tuna maana nyingi za muda. Tuna maana nyingi za nini? Za muda. We have got a lot of meanings about time. Yaani kila mtu anadefine time kwa namna anavyofanya nini? Anavyoelewa. Sasa coming back to me, once you are talking about time, time ni wewe mwenyewe. Ishi kwa malengo.
Timiza malengo yako.
Timiza malengo yako.
Ishi kwa malengo.
So talking about time, time it is all about yourself. For yourself you are a time. Sijui kama kuna mtu ananipata. Niombe nisikuvuruge na nisikutoe kwenye mstari, ila ninachotaka unielewe, tukisema muda, muda ni wewe mwenyewe. Muda ni wewe mwenyewe. Kuna mtu hajanielewa. Kwa nini ninasema muda ni wewe mwenyewe? That is means if I Batega am not present, means there is no time. Sijui kama kuna mtu ananipata. Ngoja nirudie. That is to means if my chairperson Mr. Yoha is not present, there is no time about what? Yoha. So talking about time, it is to mean myself I'm a time. Ishi kwa malengo.
Timiza malengo yako.
Timiza malengo yako.
Ishi kwa malengo.
Sijui kama kuna mtu ananipata. Kwa tukizungumza kwa maana ya muda, na ukishaelewa kwamba mimi ndiye muda, ukishafahamu kwamba I am the time, tukiendelea huku mbele hatutakuvuruga, kwa sababu tukisema tuendelee mbele alafu hapa haujatuelewa, tutakuchanganya na tutakuwa tuna principle na kanuni ambazo kila siku watu wamekuwa wakituambia kwamba ili kuukomboa wakati panga ratiba zako vizuri. Hapana, issue sio kuhusu swala la kupanga timetable, no. Issue ni kwamba do you know what is the time is? Ishi kwa malengo, timiza malengo yako. Kuna mtu, ngoja nikutumie mfano. Kuna mtu anasoma, si ndio? Yeye mkiwa kwenye kipindi hayupo, si ndio? Mnakutana kwenye kati na bado anafanya vizuri, si ndio? Lakini wakati kwenye kipindi hakuwepo, lakini akija kwenye kati anafanya nini? Anafanya vizuri. Do you know what is the difference? Ni kwamba huyu mtu anajua yeye ni muda. Kwa hata kama hata kuwepo kwenye kipindi, atajua atafanya namna gani yeye kama muda atafute muda wa kwenda kukaa na kucompensate kile kitu alichokuwa anafanya nini, anapaswa kukifanya. That is time. Lakini sasa tumekuwa na walimu wengi wanaofundisha kwa habari ya muda, anakwambia panga ratiba yako vizuri.
Usitoke kwenye timetable, usifanye nini, but obviously ukija kurudi vile vitu huwa vinatushinda. Ukweli uongo? Eti nani alishawahi kukaa kwenye timetable yake ya 100%? Aliyekwisha kukaa kwenye timetable yake hadi 100%, mkono juu.
Hayupo.
Unajua kwa nini huwezi kukaa kwenye timetable 100%? Kwa sababu timetable sio muda, muda ni wewe. Kwa ukishajifahamu kwamba I am the time, so now I can decide to do whatever I want simply because I am a time. Ishi kwa malengo. Mnajua, ngoja nirudi kwa waumini wale wasoma Biblia. Mnajua kwa nini Biblia inasema Mungu hafungwi na muda? Biblia inasema Mungu hafungwi na muda kwa sababu yeye ndiye muda. Sasa kama yeye ni muda, there is nothing ambacho kitakuja kifanye nini? Kimfunge, kwa sababu yeye mwenyewe ndo nini? Ndo muda. Ishi kwa malengo. Aisha, kuna mtu ananipata hapa? Kwa tunapoendelea, ninatamani uielewe maana ya muda halisi, kwamba once we are talking about time, unajizungumzia wewe mwenyewe. Unajizungumzia wewe mwenyewe. Yaani hatuzungumzii haya masaa ambayo tunayaona, kwamba hatuzungumzii hii miaka ambayo tunaiona. Ishi kwa malengo.
Timiza malengo yako.
Timiza malengo yako. Ndio maana kunako uwezekano ukamwona mtu sasa hivi yuko nomonomo, si ndio? Lakini yeye anafahamu anachokifanya. Alafu after a certain period of time anakuja kushangaa ni somebody new. Kwa sababu gani? Anafahamu yeye ni nani. Kwa talking about time, muda ni wewe mwenyewe. Muda ni wewe mwenyewe. Mwambie rafiki yako, mimi ni muda. Najua of course ni kitu ambacho nakiaddress, yani mimi mwenyewe naona kuna ugumu kukikubali, si ndio? Kuna ugumu kufanya nini? Kukikubali, yani kujikubali kwamba wewe ni time. Automatically, yani ni vitu fulani haviji kichwani. Ni vitu fulani haviji kichwani.
Inabidi kichwani.
Ishi kwa malengo. Wallace anasema hivi, binadamu asitegemee kuongozwa na saa. Nisikilize, Wallace anachokizungumza. Sawa? Wallace anachokizungumza anasema hivi, yani mimi na wewe tusitegemee kuongozwa na nini? Na saa au kalenda, kwa kuwa kila muda katika maisha yetu ni muujiza na maajabu kuupata. Sijui kama kuna mtu amenipata hapo. Yaani sasa a lot of people, we are living our life via a watch. We are living our life via a calendar. Sijui unanipata? For instance, leo ni tarehe 1, si ndio? Yaani kuna mtu anawaza tu tarehe 1 mwezi wa 3 ifike. Ndio akili yake. Sasa wale si anachokizungumza ni kwamba you are not supposed to live by looking on your time. Yaani saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Kwa sababu saa zitahesabika, saa 24 zimekatika, si ndio? Na unaweza ukashangaa ndani ya masaa 24 nothing you have done. Yaani masaa 24 yameisha, hakuna ulichokifanya, hakuna ulichogain. Na hicho ndicho kinachokuja sisi kutuathiri. Kwa sababu gani? Tunaishi maisha ya kuongozwa na saa, ya kuongozwa na kalenda, ya kuongozwa na siku, ya kuongozwa na wiki, ya kuongozwa na mwezi, alafu tunaongozwa na nini? Na miaka. Ukitaka kuamini, nimefanya kautafiti kidogo kwa wenzetu. Kautafiti kidogo kwa wenzetu. Western countries, sawa? Western countries kuna rubani ana miaka 10 na anaendesha ndege kubwa, si ndio? Do you know what? Wale watu hawaongozwi na masaa, hawaongozwi na miaka, hawaongozwi na siku. Lakini Tanzania rubani mwenye miaka michache ni 30, na huyo mwenyewe ni vile babake alielewa nini anapaswa kukifanya, alipomaliza form 4 akawa amempeleka kwenda kujifunza pilot South Africa. Ni kijana mmoja tu, nahisi ndio kijana pekee Tanzania anayeendesha ndege akiwa mdogo, yupo kwenye 30 something. Lakini wengine ukitaka kuendesha ndege Tanzania mpaka ufike miaka 50 na sehemu ndio unaweza kurusha ndege kubwa. Due to what? Yaani wao kuna gap wamekwisha kutupiga kwamba that is not a mean. Au twende kwenye normal sense, madaktari. Kaka Gelfred pale amekaa hospitalini anafahamu. Ma specialist Tanzania ukienda kumtafuta unamkuta specialist anaanzia miaka 50 and above. Tena hao ni wale waliosoma Kwa kujua I'm supposed to study. Wengine akishafika still ndo sasa hapo wana kuja kuja. Due to what? Yaani sisi tuna mifumo fulani tunaamini kwamba mtoto maybe kumpeleka shule mpaka afike miaka 7, si ndo kanuni? Tayari tunachezea muda ambao muda ni wewe mwenyewe. Lakini wenzetu kitoto kina miaka 2 kina uwezo wa kushika, as long as kina uwezo wa kufanya chochote, kina uwezo wa kukaa na laptop yake kikavuruga mtandao kikafanya chochote. Due to what? Haangalii kuongozwa na nini? Na saa, haangalii kuongozwa na namba ya miaka. That is about what? Time. Sasa usipoelewa hivi vitu, watakuja watakufundisha watu, weka ratiba ya kujisomea, itakushinda kuipata. Kwa sababu kanuni ya muda hakuna namna muda utafuata muda, isipokuwa muda huwa unajiendesha. Sijui kama kuna mtu ananipata au nawavuruga. Ishi kwa malengo. Jamani, kuna mtu ananielewa? Ngoja nirudie kauli ya Wallace, anasema hivi, binadamu asitegemee kuongozwa na saa au kalenda, kwa kuwa kila muda katika maisha yetu ni muujiza na maajabu kupata. Sijui kama kuna mtu ananipata hapa. Ishi kwa malengo. Timiza malengo yako. Sasa mimi nisizungumze sana, ila nimalizie kwa kusema hivi. Kuna mwamba mmoja anaitwa Charles Buxton, mwanasheria maarufu katika miaka 1800 kwenye bunge la Marekani, aliwahi kusema hivi. Charles aliwahi kusema hivi, hautakuwa na muda wa kufanya chochote. Kama unataka muda basi utengeneze. Yaani there is no way utapata muda wa kufanya chochote. Lakini kama unahitaji muda, kama unahitaji nini? Muda, basi ufanye nini? Utengeneze. Ndipo hapo nikakwambia tunapozungumza kwa habari ya muda tunakumaanisha wewe mwenyewe. So myself, I'm a time. You are a time. Ishi kwa malengo. Timiza malengo yako. Ya, nisiendelee sana, naomba nimkaribishe anayefuata. Ila niombe nimalizie kwa kusema hivi, wakati kuta unasogea, wakati anasogea anayekuja kuendelea. Nimezungumza kidogo kwa habari ya muda, kusema kwamba muda ni wewe mwenyewe. Ni somo pana kidogo, hatuwezi kulimaliza leo. Today tunatamani tuelewe nini maana ya muda. Kwa ili uweze kumanage timetable za kwako, jitambue kwamba wewe ni nani? Ni muda. Ishi kwa malengo. Timiza malengo yako. Mwambie rafiki yako wewe ni muda. Alafu siishi kwa kuongozwa na saa au kalenda. Basi asante kwa kunisikiliza. Nimezungumza kidogo sana, ila naamini kwa nilivyozungumza kuna kitu umekipata. Hope ataendelea, then tukipata next period we will proceed also. Asante.
Timiza malengo yako. EMC.
Ishi kwa malengo, timiza malengo yako.
Yeah. Namshukuru Mungu sana kwa wakati huu. Nadhani kulikuwa kuna session fulani tulikafanya Alhamisi iliyopita kama sikosei, kidogo mambo yalikuwa sio mazuri sana kwa sababu muda haukutosha, alafu presenter ambaye ilibidi atupatie hii topic pia hakuwepo. Kwa hiyo ikabidi tuingize vitu fulani ambavyo sisi kwetu tunaona ni elimu pia. Nataka niseme kitu kimoja. We have our